Novemba 19 mwaka 2019. Hujambo mpenzi mtazamaji, popote pale unategea runinga uipendayo ya Citizen. Hii ni Sema na Citizen, nami ni Hassan Mugambi. Siko peke yangu kama kawaida, hii leo tuko naye Nimrod Taabu na tutakuwa tunaangazia maswala ya kama vile elimu na vile vile kabisa usalama mitandaoni. Lakini kwanza kabisa tutakuwa wenye kung'oa nanga na maswala ya elimu, na labda yuko Nimrod upande wa pili, ambapo pia vile vile kabisa kuna mtaalamu wa maswala ya elimu na tutakuwa tunachanganua tu yale matokeo ya KCPE ambayo yaliweza kuwa ni yenye kutolewa hapo jana, ili tuweze kujua ni vipi haswa cha kutarajiwa na ni nini haswa ambacho kitafuata kuanzia hii leo, ambapo tayari baadhi ya wanafunzi ama asilimia kubwa ya wanafunzi tayari wanajua kile ambacho walichuma ama walivuna katika miaka 8 ambao walikuwa shuleni. Nimrod.
Naam, bila shaka Hassan, kama ulivyosema ni kwamba nina wageni hapa waalimu na watakuwa wanazungumzia masuala mengi tu, ikiwa ni pamoja na kitu gani kitafuatia, hasa ikiangaziwa kwamba baadhi ya wanafunzi ambao walifanya mtihani huu na matokeo kutokea walipata alama chini ya 100 na watakuwa wanatakiwa kuingia katika shule za upili. Ninaye mwalimu Tomkin Baraza, nafikiri sauti yako kidogo tu wasalimie na wawape kongole wanafunzi tu kwa kifupi tu kabla nimrushie zamu mwenzangu Hassan Mugambi.
Mjambo watazamaji, jina langu ni Mzalendo Tomkin Baraza, mwalimu wa Kiswahili. Nataka kuwapongeza wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa KCPE. Yule ambaye alipata alama 440, pongezi, na hata yule ambaye alipata chini ya 100 pia alifanya kazi nzuri sana.
Hai, lakini tutakuwa tunadadisi kazi ya mwalimu hapo kwa yule alipata 0 kwa 100 ama chini ya 100, kazi ya mwalimu pale ilikuwa gani?
Kwa hivyo wote ni washindi kwa 100.
Hassan Mugambi, bila shaka ndio masuala ambayo tutakuwa tunayazungumzia baadaye. Kazi kwako.
Na bila shaka na tutakuwa vile vile kabisa tunachora taswira ya eneo hili lilivyo katika taifa hili. Wanahabari wetu wamekita kambi maeneo mbalimbali ikiwemo Victor Kinuthia aliyoko katika kaunti ya Murang'a na vile vile kabisa Collins Shitiabayi ambaye anang'oa nanga na sisi sasa katika kaunti ya Trans Nzoia. Shamrashamra zinaendelea katika kaunti hiyo, Collins Shitiabayi, huku watahiniwa zaidi ya 18,000 wakikalia mtihani huo, huku 9,000 wakiwa waume na wasichana wakiwa takriban 8,000 hivi. Shamrashamra zinaendeleaje katika eneo hilo na ni nini haswa wanasema haswa ile familia ya yule mwanafunzi bora katika kaunti hiyo ambaye alitoka aliibuka na maki 434?
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, matarajio ya matokeo ya mtihani wa mwaka 2019 yamekuwa juu sana ikilinganishwa na mwaka 2018. Kwa mfano, niko katika shule ya msingi ya Hilltop hapa katika viungani mwa mji wa Kitale, ambapo mwanafunzi wa kwanza anatoka katika shule hii, na inasemekana kwamba kati ya wanafunzi wote ambao walikalia mtihani wao wa darasa la 8 mwaka huu, wote waliandikisha alama wastani ya alama 385. Na nitazungumza na mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutuambia, je, mlitarajia alama hizi ama mlitarajia iende juu kidogo?
Tulitarajia kufanya vizuri, tulitarajia kufanya vizuri zaidi. We aimed at getting a mean score of 383 and we got 385. So we had hit the target. So tulikuwa tumetarajia kwa sababu tulijiandaa vizuri. Yes.
Siri yenu ilikuwa ipi?
Siri yetu ilikuwa PhD method ambayo inamaanisha prayer, hard work and discipline. Kwa hivyo tuliweza kujizolea alama 426 as the first child, and we are happy for that because we got a mean score of 385 and we are the giants and the leading in Trans Nzoia County.
Okay. Nyinyi kushinda nimeambiwa kwamba ni miaka 5 mfululizo. Je, kuna shinikizo ya aina yote ambayo mmekuwa mkiwapatia wanafunzi waweze kufanya vyema? Kwa sababu tumekuwa tukiona shule za kibinafsi zinasema kama huwezi fanya vyema basi haustahili kusoma katika shule hii.
We are not working under pressure. Tunafanya kazi bila kusukuma na mtu yeyote, kwa sababu sisi kila mtu anajua kazi yake, mwalimu anajua kazi yake na mwanafunzi. Tumetangulia miaka 5 ndio, lakini si bure, tumekuwa tukijikaza sana. Haijakuwa hivi hivi, hatujakuwa tukizembea kazini. Mimi kama mwalimu mkuu nimekuwa na a very good team.
Yes.
Mean score ya shule ya msingi ya Hilltop mwaka huu ukilinganisha na mwaka uliopita ni tofauti gani?
Imekuwa tofauti sana kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa na 373 na sasa tuko na 385. Kwa hivyo tulisonga juu sana, alama kama 12. Ni vizuri.
Mwaka ujao?
Mwaka ujao tunalenga malengo ya hali juu zaidi kama 390, na ninaamini hiki kikundi kiko mbele yangu na wanafunzi tutafika hapo Mungu akiwa mbele yetu.
Okay. Siri yako ilikuwa ipi katika kufanya vyema katika mtihani huu? Kiswahili.
Kwangu mimi siri yangu sikuwa nachoka kufanya kazi na nilikuwa namweka Mungu mbele kwa kila jambo nililolifanya. Na katika darasani nilikuwa nawasikiza walimu, nilikuwa nakamilisha kazi. Naam.
Unatarajia kusomea nini sasa baada ya kufanya vyema katika mtihani wako wa darasa la 8?
Ningependa kuwa daktari. Naam.
Asante. Ungependa kutoa usia gani wale ambao watakuwa wakifanya mtihani wao mwaka ujao?
Ningependa kuambia wamweke Mungu mbele kwa sababu bila Mungu hawezi fanikiwa na kitu. Na pia wahenga walisema kuwa ukitaka zuri sharti udhurike, basi nao pia wafanye bidii.
Bila shaka ukitaka zuri sharti udhurike. Wewe ni mzazi wake, si ndio? Haya, wewe ulikuwa unampatiaje motisha ili aweze kufanya vyema?
Nilikuwa nampea motisha wakati nilikuwa naamka asubuhi. Mimi nilikuwa na wakati amekuwa kuanzia darasa la 4 hadi darasa la 6, nimekuwa nikiamka saa 10 kamili, anajua hivyo, nikiwashughulikia ili waweze kufika shuleni mapema.
Na bado kuna wale ambao wanamfuata na unatarajia pia watafanya vyema?
Kuna mmoja anamfuata anaitwa Ryan Egesa, na natarajia pia atafanya vyema, atafuata nyayo zake kwa sababu yeye ndio mtoto wangu wa kwanza.
Wewe kama mzazi umejitayarishaje kuhakikisha kwamba anafikia ndoto yake ya kuwa daktari?
Tumejitayarisha vilivyo kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ametuandaa. Kila wakati alikuwa anatukumbusha, mom, dad, mimi nataka nifanye hivi, nataka niwe daktari. Tukamwambia bora utupatie marks ambayo tunataka na uende shule ambayo unataka, sisi hatuna shida. Tutang'ang'ana tuhakikishe kwamba umefaulu.
Wito wako ni upi kwa wazazi ambao wana watoto shuleni?
Wito wangu naweza kuambia wazazi wenzangu kwamba mtoto akikwambia ana jambo inatakana uwe ukimsikiliza. Griffin ni mtoto ambaye amekuwa mtoto wa nidhamu. Hapa shuleni ukiambiwa mtoto wako amechapwa, usiwe mtoto mzazi wa kukimbia kimbia na kusema kwamba mtoto wangu amechapwa kwa nini. Mimi kila mara Griffin wangekuja nyumbani waseme mam, leo tumechapwa, nawaambia hata sasa mimi nitawaongeza zingine.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wale watahiniwa ambao walifanya vyema katika kaunti ya Trans Nzoia, na pia wazazi wanasema kwamba lazima wanafunzi katika shule ambao walioko pia wapatiwe nidhamu, hata kama ni kuchapwa kidogo, ndiposa waweze kufanya vyema. Hasa ningependa pia kukujulisha katika kaunti ya Trans Nzoia zile shule za kibinafsi zimeweza kuzipiku shule za umma. Sijajua ni kwa nini, sijajua labda shule za umma hazina vifaa vya kutosha. Na pia katika gereza la Kitale, Kitale Main Prison, kuna mtahiniwa mmoja ambaye aliandikisha alama bora zaidi katika miaka yote ambapo mtihani wa darasa la 8 umekuwa ukifanyika. Hizo ni alama 374. Baadaye hapo awali itakuwa tukizuru gereza hilo, nimeweza kufahamishwa na mkuu kwamba wanaandaa sherehe za kusherehekea kuandikisha alama hizo. Kutoka kwangu hapa katika shule ya msingi ya Hilltop viungani mwa mji wa Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan Mugambi